Hatimaye imefichuka rasmi kuwa uongozi wa Simba chini ya tajiri Mohamed Dewji wamemwekea mezani ofa ya shilingi milioni 85 na gari aina ya Toyota Crown beki wa kati wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto ili tu wajiunge na klabu hiyo ama kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu 2020-2021, lengo likiwa ni klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara msimu unaofuata wa 2021. Beki huyo wakati wa Coastal Union ambaye pia ni nahodha wa kikosi hicho msimu huu amekuwa kwenye kiwango kizuri kiasi cha kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya kocha Etienne Ndayiragije. Ikumbukwe kuwa hivi karibuni kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alilalamikia safu yake ya ulinzi yenye wachezaji wa kongwe kama Erasto Nyoni, Pascal Serge wao kuruhusu mabao mengi. Taarifa ambazo pia tumezipata moja kwa moja kutoka ndani ya Simba ni kuwa mabosi wa timu hiyo kwa sasa wako macho yote wameelekeza kwa Mwamnyeto Bakari Nondo katika kuhakikisha kwamba wanamaliza na naye kabla ya wapinzani wao kuweza kufanya hivyo kutokea pale Jangwani kuweza kumwahi. Chanzo kiendelea kuturirika na kutupa uwazi kuhusiana na kasi ya usajili ya mchezaji huyo ambako inatokana na ombi la kocha Sven Ludwig Vandenbroeck kwa uongozi wa klabu hiyo, ambako beki huyo wakati mwenye umri mdogo ambaye ataweza kuisaidia timu hiyo katika eneo la ulinzi katika michuano mbalimbali. Hivyo mara baada ya hapo chaguo la kwanza likawa ni kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye umri wake mdogo pia unaonekana kuanza kuiva kwa maana ya kupambana mbele ya mastraika wakali wenye miili mikubwa katika soka la Tanzania bara kunako VPL. Katika eneo la ulinzi Simba, kocha alipendekeza kuwa atafutiwe beki mwingine mwenye umri mdogo ambaye pia ana uzoefu kidogo na michezo ya nje ya nchi ambaye pia ataweza kutumika katika michezo ya kimataifa ili aje kuongeza nguvu katika eneo hilo la msimu ujao. Lakini hivyo uongozi wa Simba umeona kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto ana vigezo vyote vya kocha alivyobainisha, kwa kuwa kwanza ni mdogo kiumri, lakini ana uzoefu tayari katika michezo ya kimataifa, kwani akiwa na timu ya taifa tuliona jinsi alivyofanya vyema. Tayari beki huyo kashaandaliwa dau nono linalokadiriwa kuwa si chini ya shilingi milioni 85 na nyongeza ya gari aina ya Toyota Crown ambalo tunaamini dili hilo litamleta beki huyo klabuni kwetu. Hiyo alisema ama alizungumza chanzo hicho alipotafutwa Arnold Kashembe ambaye pia ni katibu wa Simba ili azungumzie ishu hiyo. Anasema ishu ya usajili kwa sasa siwezi kuzungumzia binafsi, naomba nipate taarifa rasmi kisha nitakuja kwenu. Simba hivi karibuni wamekuwa wakitumia ndoano ya fedha na gari katika kuwanasa wachezaji wanaowataka. Walifanya hivyo kwa mastaa kama Adam Salama kutoka Lipuli Football Club, Gadiel Michael kutoka Young Africans. Hivyo wanaamini pia Bakari Nondo Mwamnyeto hawezi kuchomoa pindi watakapopewa ama atakapopewa mkoko wake na kukabidhiwa, ili kuona namna gani jinsi gani pia ambavyo wanawezekana wakawa wamejipanga. Bakari mwenyewe ambaye amekuwa katika kiwango kizuri, beki chipukizi anayekipiga ndani ya Coastal Union, pia na nafasi ndani ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambako ukweli inaweza kuwa yupo kwenye hizo rada na tayari mambo yamekaa vizuri na uongozi wa Simba ili kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho na cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia vinara wa ligi hiyo kabla ya kusimamishwa. Bakari Nondo Mwamnyeto anavaa kitambaa cha unahodha ndani ya Coastal Union ambayo iko chini ya kocha mkuu Juma Mgunda, licha ya kuwa beki huyo ametupia bao moja katika mechi 27 ambazo amefanikiwa kucheza na Coastal Union. Habari zinaeleza kuwa tayari kila kitu kimekwenda sawa, ni swala la muda tu beki huyo kuibuka Msimbazi kuungana na Pascal Serge Wawa. Kila kitu kipo sawa, kwani dau tayari limeshakwisha kuandaliwa na linafahamika. Kwa hiyo vigezo vyote vya kocha vimezingatiwa. Simba ikiwa imecheza michezo 28, safu yake ulinzi imeruhusu mabao 15 ya kufungwa, ikiwa na ni ya kwanza kufungwa mabao machache, inayofuatiwa na Coastal Union ambayo imecheza mechi 28 na kufungwa mabao 19. Katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe mwenyewe amekataa kulizungumzia swala hili kiujumla. Ndivyo ambavyo tunaweza tukasema kitaalamu, kwa sababu awali wakati tuna approach kulizungumzia swala hili ilikuwa ni lengo la kutaka kufahamu actual kuhusiana na hatua zilizofikiwa. Najua ni ngumu kuweza kulizungumzia kwa wakati huu kwa sababu ya taratibu ambazo zipo, bado dirisha halijafunguliwa, lakini mambo yako hadharani na yanafahamika fika kuhusiana na ukweli na uwezo wake.
Lakini ambacho kinasubiriwa tuseme ni muda tu, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yapo. Bakari Mwamnyeto, beki wa mpira, kwa siku za hivi karibuni amejizolea pia sifa kubwa nchini Tanzania. Yawezekana ndiye beki anayezungumzwa zaidi hapa nchini kwa sasa. Nyota yake inang'aa kama uso wa Hamisa Mobetto unaweza ukasema, au wakati huo unaweza ukamzungumza Wema Sepetu, Sukari hapa Tanzania, keki ya taifa wakati huo, lakini sasa wanamzungumza Hamisa Mobetto na baadhi pia mabinti kadhaa. Lakini pia kama ni star unaweza ukamzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu kweli amezungumzwa sana kwa mabeki wa Tanzania. Kwanza ni nadra sana kuwa kwenye peak ya hichi kwenye miaka kadhaa iliyopita. Hakuna beki ambaye alishawahi kuzungumzwa kwenye rate ya pesa hizi ambazo leo anapewa Bakari Nondo, kama atakabidhiwa, kwa sababu imedaiwa kwamba kuna hiyo Toyota Crown, kuna hiyo milioni 85, karibia milioni 100 kasoro 15 tu hapo zimewekwa mezani. Kwa hiyo mpira thamani yake unaiona, lakini hata uwezo wa mchezaji wenyewe pia inaendelea. Ni kwamba inasisimua kweli kweli kuangalia ambako Mwamnyeto yuko pale Coastal Union Tanga, anapiga kazi moja ya maana sana, mtu mmoja kwenye haiba ya upole, lakini uwanjani anafanya kazi yake vyema. Ni sawa na ndugu yangu John Martin alikuwa anamzungumzia siku moja, anamzungumzia alikuwa ni yule beki wa United aitwa nani yule bana, Rojo, yes, ambaye sasa hayupo tena, ametolewa kwa mkopo. Ni miongoni mwa beki ambao sura yake na kila anachokifanya haviendani, lakini ukimwangalia Mwamnyeto kwenye sura yake, mpole, mtaratibu, mtoto wa Kitanga mwenyewe katulia, lakini shughuli anayoifanya ni kubwa na ni kazi kubwa ambayo imeweza kuwasimamisha baadhi ya mastriker wagumu wenye nguvu na miili mikubwa. Ameweza kuwasimamisha yeye peke yake na ndo mwenye kitambaa. Mwamnyeto yuko pale Coastal Union, na tunafahamu Yanga ilitaka kumsajili mwanzoni mwa msimu huu kabla yani dirisha kubwa lile, na ikashindikana. Inasemekana Coastal Union walitaka pesa nyingi sana. Kwa sasa Simba inatajwa na tayari mambo yamekaa vizuri kumsaini mwishoni mwa msimu, kwa maana kwamba pale mwezi wa 6 ambako dirisha litafunguliwa. Sasa hata hivyo nataka kidogo nimzungumzie swahiba wake ambao amekuwa akipiga naye karibu. Sina shaka kabisa na kiwango chake Mwamnyeto, ambako ameshathibitisha kwamba anajiweza. Nataka nimzungumzie kidogo pacha wake pale Coastal Union inaitwa Ibrahim Ame. Kama Simba watafanikiwa kumsajili Mwamnyeto na wakafanikiwa kumpata Ame, kama watamtazama kwa jicho la kimpira, sasa sijajua wenyewe wataonaje, lakini Ame ni miongoni mwa mabeki hatari pia ambao wameshirikiana vizuri na Mwamnyeto. Wakati Mwamnyeto anakuja Coastal Union, Ame ndo alikuwa beki maarufu na mtu wa kazi kuliko mtu mwingine yeyote, lakini alivyokuja akaumia, ndo story yake inavyosema, aliumia kipindi hicho Ibrahim Ame. Baada ya hapo ndo Mwamnyeto akapata ile piki na kuweza kuwa kwenye top na mwalimu pia akamuelewa. Lakini kuhusiana na Ame, ni beki mahiri kweli kweli, ana utulivu akiwa na mpira na hata asipokuwa na mpira unamuona utulivu wake kwa kiasi kikubwa. Ame ni mzuri kwa mpira ya juu na ya chini. Kwa kifupi unaweza kusema amekamilika kwa asilimia zote, lakini bahati yake kwa bahati mbaya tu Ame anacheza sana soka la kitabuni, yani ile la kufundishwa, lililoandikwa, la kusemekana, lile ambalo linasemwa kwamba piga pale, toa pale. Sio beki mwenye mbwembwe, anaifanya kazi yake vyema. Ame na Mwamnyeto wameunda pacha imara ya ulinzi pale Coastal Union, ambako watu wa Tanga wenyewe wanasema kwamba wakati wanaanza kucheza Ibrahim Ame alikuwa ni star kuliko Mwamnyeto, lakini Coastal ilikuwa inamtazama kama lulu yake, yani kama dhahabu, kama star wao, lakini baadaye alikuwa ni star kabla ya Mwamnyeto. Bahati mbaya tu aliumia kama nilivyokuambia na kukaa nje kwa muda mrefu. Kila unapoitazama Coastal Union huwa navutiwa sana na vipaji vya Ame pamoja na Mwamnyeto. Ni watu wanaonivutia pia, huwa wananikumbusha ile pacha ya Kevin Patrick undani Cotton, ukimwangalia na Rida Rubu Cannavaro, mtaalamu, unajua kabisa kulikuwa kuna shughuli katika ubora wao kipindi hicho wakiwa kwenye peak ile. Unaiangalia sasa Yondan na Rida, unaona umuhimu ambao ulikuwepo, unaona nguvu iliyokuwepo, unaona kazi iliyokuwepo pamoja na uimara wa Yondan. Bado Cannavaro alikuwa ni star. Wote walikuwa imara, ila Cannavaro alikuwa star zaidi. Kwa kifupi, atakaye msajili Mwamnyeto atakuwa amepatia zaidi, ila atakaye msajili Ibrahim Ame atakuwa amejiimarisha zaidi. Sijui kama wewe ulishawahi kumtazama ama kuwatazama safu yao ya ulinzi pale katikati, ile pacha yao, anacheza Ibrahim Ame, anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kaangalia shughuli yao mara kadhaa inavyokuwa, utaweza ukalitafasiri hili ambalo nalizungumza hapa kwa kinaga ubaga kidogo, alafu ukapata picha ambayo mimi binafsi naieleza na kile ambacho nimekiona, lakini uwezo wa mchezaji pamoja na yote ambayo ameweza kufanyika. Lakini thamani ambayo amepewa Bakari Nondo Mwamnyeto, unadhani ni kupanda kwa thamani ya mpira? Ni beki wa Kitanzania mzawa, anapewa thamani ya milioni 85.
pesa ambayo ni ya uhamisho. Hatujajua mshahara wake utakuwa shilingi ngapi, lakini kuna zawadi hapo ya Toyota Crown kwamba atakuwa na mkoko wake, ataingia nao moja kwa moja kuangalia kwamba shughuli imekaaje. Lakini ndo hivyo, lisemwalo limo, na kama halimo basi ujue laja, na kama bado halijakamilika basi ujue jiko nalo limewashwa moto na moshi ushaanza kufuka ama kufoka, na wengine wanasema hivyo. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, katika kutazamia taarifa zingine mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Lakini wako ambao wanajaribu kuzungumzia swala hili kwamba Mwamnyeto kwa sasa hivi kwa mabeki wazawa anawezekana kuwa yeye ndo beki bora kwa sasa hivi. Ukizungumzia kwanza kigezo cha umri, ukizungumzia uwezo alionao, aina ya wachezaji ambao wako kwenye hizo nafasi, kina Kevin Yondani ndo umri umeenda miaka 35, ukimwangalia yuko Aggrey Morris Jumba ambaye ndo anatafasiriwa pia kwa beki hatari kipindi hicho, sasa hivi ana miaka 36, birthday yake pia. Yondani anatimiza miaka 36 kesho kutwa pia, hiyo inafahamika vizuri. Kwa hiyo utaona ametimiza miaka 36, yes actual. Kwa hiyo utaona hiyo ambayo imekaa kwa sababu birthday yake ilikuwa siku mbili zilizopita kama sio moja. Kwa hiyo ametimiza miaka 36. Kwa hiyo umri ndo umeshamtupa mkono. Kwa mabeki wazawa watu wanasema kwamba Mwamnyeto Bakari ndo beki hatari kwa sasa hivi. Kwa hiyo thamani aliyopewa inaendana naye. Gifti Macha, mchambuzi wa soka kutoka Azam, yeye anasemaje mtazamo wake kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto?
Ligi yetu nadhani ukifanya rating ya mabeki wa kati wazawa, Mwamnyeto nadhani ndo namba 1 kwa sasa hivi. Yondan miaka 35, Aggrey Morris miaka 36, huwezi ukarudi kwenda of course nani anafikisha miaka 36 Oktoba pia Yondan. Aggrey Morris tayari ameshafikisha miaka 36 mwezi wa Machi. Kwa hiyo huwezi ukamrate Yondan namba 1 ukamweka Mwamnyeto ambaye bado ana miaka 8 10 ya kucheza namba 2. Na tumemwona huyu amekuja national team, ameingia moja kwa moja. Amekwenda kucheza, si tu kwamba amekuja kuja kukaa bench, amekuja national team na amecheza moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani kwa level ya kushindana kwenye Champions League kwa beki mzawa, karata lazima itakwenda kwa Mwamnyeto. Na nadhani miongoni mwa biashara kubwa ambayo wataifanya Coast msimu huu ni biashara ya Mwamnyeto. Labda wao wenyewe waamue wasifanye. Na uzuri nadhani Coast, kitu ambacho klabu nyingine zinaweza zikajifunza kwa Coast, wachezaji wao wengi wana mikataba mirefu. Nadhani policy ya klabu ni miaka mitatu mitatu kwa mkataba. Na ndio maana ukienda kucalculate umri, age average ya timu za VPL, nadhani Coast itakuwa inashika namba 1 kwa umri wachezaji wenye umri mdogo kwenye ligi yetu. Itakuwa Coast. Goalkeeper wao Sudi Dondola, tulikuwa tunamzungumzia goalkeeper gani, goalkeeper gani ambaye anaweza akampa ushindani Aishi Manula kwenye tuzo ya goalkeeper bora wa msimu huu.
Yule Yanga.
Kwa sababu nimemzungumzia Aishi Manula kwa sababu ndo anaishikilia hiyo tuzo kwa miaka mitatu. Kwa hiyo obvious mtu anayekuja ni anakuja kumchallenge, ama watashindana kichwa kwa kichwa au atakuwa yeye yuko rated namba 1. Unamuona nadhani yuko chini ya umri wa miaka 23 Sudi Dondola. Lakini amedaka mechi 27 msimu huu mpaka sasa na ana clean sheet 14. Kwa hiyo Coast wamekuwa na policy hiyo nzuri. Kwa hiyo sitashangaa wakipata hela nzuri kwa Mwamnyeto, na si tu kwa Mwamnyeto, wanaweza wakauza wachezaji wao wengi wanafanya vizuri. Kina Ayubu Lianga tuliona dirisha lililopita. Nadhani Azam na Yanga walikuwa wanashindana, lakini wakasema tupeni milioni 50 na afu mchezaji mzungumze naye pembeni kama klabu. Wengi wakaenda wakarudi nyuma, lakini takwimu zake za msimu huu mbali na Mwamnyeto ni mchezaji mwingine ambaye nadhani kama biashara yake itafanyika itaipatia Coast hela nyingi.
Okay, makala nyingine ambazo zimekuwa.